Ndugu yangu Bwana Kijiba, mimi nikupe moyo katika haya yanayosemwa hapa Udalangi. Kama Mungu anahitaji kukupa jambo la hisani, mambo kama haya ni kawaida. Kwa hiyo mimi niendelee kukuombea na kukutia moyo, kukutia nguvu kwamba usikatishwe tamaa kwa maneno mabaya wanayozungumza, kwa sababu Mungu ana maana yake kesho kuifanya siri.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Mimi nasema nimekuelewa na kila siku nafuatilia ushauri wako ambaye unanipa.
Nikuhakikishie tu kama Mungu anahitaji kukupa jambo la hisani, mambo kama haya ni kawaida, na Mungu ana maana yake kesho kuifanya siri. Sawa sawa.
Sawa sawa kabisa.
Haya yote yanayosemwa yafanye kama ni chachu ambayo itakupeleka wewe katika mafanikio. Unanielewa sijui? Kwa hiyo mimi nikushauri tu, maneno yasikatishe tamaa, yazidi kukupa nguvu, yazidi kukupa moyo na yazidi kukusogeza ufike mbali zaidi.
Nakuelewa vizuri.
Hawa wote wewe waache tu waongee, lakini wanachokiongea ipo siku Mungu atakilipa mbele ya macho yao.
Mimi nasema inshallah shehe wangu, ila ipo siku watanielewa kitu gani ninachokitaka hapa kijijini Udalangi.
Wewe sisi tuendelee na majambo yetu bwana.
Inshallah.
Au ni binadamu.
Karibuni wanangu. Poleni na safari ndefu ya majini na pori kubwa iliyotenganisha mpaka wa Boza na Udalangi. Bila shaka mtakuwa mmechoka sana.
Ni kweli mama, maana mimi wakati nipo njiani nilisahau shida iliyonileta. Badala yake nilikuwa nawaza umbali wa kurudi nyumbani.
Tunashukuru sana mama kwa ukarimu wako. Na kingine, hivi ni kweli yale tuliyoyasikia kuhusu wewe?
Aha, wanangu, ni lipi mlosikia kuhusu mimi? Japo sishangai kusikia chochote kinachonihusu mimi, kwa maana mama yenu alikuwa rafiki mkubwa kwangu.
Bimau, mimi pamoja na Zabibu tunasumbuliwa na matumbo yetu. Tena kwa kiasi kikubwa sana tunafanana maumivu.
Tena sasa hivi tunatapika hovyo hovyo. Ndo kama mimi sikumbuki hata idadi ya mitapiko yangu.
Bila shaka mtakuwa mnasikia kizunguzungu na mwili kuchoka.
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, kuhusu mapigo ya moyo?
Inaenda kasi sana.
Yanaenda kasi sana.
Mtakuwa na dalili zote za ujauzito.
Ujauzito?
Ujauzito?
Ndiyo.
Tende dachi dada kulawalawa uende kwa mwaulile numbuo. Numbuo dada uende kwa mwaulile numbuo. Kale kale valanga.
Kipenzi, hivi kwa nini tokea hili tukio umekuwa mtu kunichukia mno kuliko hata wewe ambaye nimekupa talaka?
Kwanza mimi sio mpenzi wako kwa sasa. Alafu mbona unataka kujiona ni msafi sana kuliko mwenzio? Hivi unafikiri nani ni msafi kwangu? Kati ya aliyenipa maumivu na aliyesababisha mimi kuumia.
Lakini mpenzi,
Naitwa Mwajuma.
sawa, ila nafikiri muda umekwenda sana. Naona kama tungeingia ndani ukapumzike.
Nitalala hapa hapa, wala usijali.
Sawa sawa, subiri kidogo. Subiri ondoka.
Pumzika, usijali.
Mtata, Mtata, muda umeenda, nimechelewa. Mtata,
Mwajuma, kikubwa nikutakie safari njema huko unakoenda, na usisahau kumsalimia mama yangu kipenzi, ila umwambie kuwa sitakaa muda mrefu sana, nitakuwa mgeni mpya katika kijiji chetu cha Boza.
unajua fika sitazifikisha kwa kuepuka matusi mazito atakayofika mtu nisiyependa kuona akivuliwa nguo mbele yangu.
Nalijua, najua na nilitarajia hilo. Hii inaonyesha dhahiri kuwa kuna alama kubwa ambayo nimeiacha kwako. Lakini kuna kitu sijakifahamu vizuri bado. Hivi kwa nini mama yako ananichukia mno?
Inamaanisha hujui makubwa. Tuachane na hayo. Kwa heri. Alafu Chigwasi amenipa talaka moja tu.
Talaka moja?
Ndiyo.
Sawa. Tena kwenye mtumbwi.
Tende dachi dada, utende dachi dada kulawalawa uende kwa maulile nnumbuo. Ah. Tende dachi dada, tende dachi dada, tende dachi dada kulawalawa uende kwa maulile nnumbuo. Ah. Numbuo dada, uende kwa maulile numbuo. Kali kali valanga.
Chigwasi ni mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kwangu. Hakuwahi kuacha kunipenda hata siku moja. Alisimama na mimi hata nilipofanya vitimbi vya makusudi. Alikitumia vyema kitabu alichohifadhi katika kifua chake ili anijenge niwe mke mwema kwake. Lakini sijawahi kumpenda kipindi chote kile.
Ila kwa sasa kuna kitu kinasema katika moyo wangu. Mtata ndiye mwanaume natamani awe mume wangu wa maisha daima. Nilimpenda sana na bado nampenda, japo haiwezi kuwa. Angalia sasa, nina talaka kutoka kwa mume wangu, lakini jana nimelala na aliyesababisha mimi kupewa talaka.
Dadangu, vipi? Mbona unaonekana ni mtu wa mawazo sana?
Naomba ufanye wajibu wako kwangu.
Sawa, ila ni binadamu kusaidiana. Hivyo kwa mfano mimi nikukute wewe umedondoka njiani nishindwe kukusaidia kweli? Haya, mimi naendelea na majukumu yangu.
Zinduna, mwenzako nampenda sana Maalim Chigwasi, yaani nikimuona moyo wangu burudani,
Mimi nalijua hilo, ila usijali, ipo siku atakuelewa tu.
lakini yule mke wake yule ananichanganya sana yani.
Odi. Watoto wa mzee Shauri. Habari zenu?
Nzuri.
Zinduna. Vipi mnapendeza mnavong'aa? Mnapendeza. Hivi mzee yupo?
Mzee hayupo,
Ameenda wapi Zinduna?
katoka kidogo.
Fumbeni mfuateni basi.
Mama akakaka tunikasambile mama akakaka tunikasambile mama wampa emeni mili mama wampa emeni mili mama akakaka tunikasambile mama akakaka tunikasambile mama.
Mama,
Mwajuma, unanikumbusha mbali sana. Unanikumbusha darasani wimbo wa vitani. Askari amebeba bunduki, busti na kibuyu kichwani cha maji. Unaonekana hauko sawa kuanzia kichwani mpaka kwenye paji lako la uso. Mwanangu, una shida gani? Jua kali lote ile kutoka kwa mmeo.
kila mtu atapalilia kile kinachoota kwa kustawi mama, ili avune kile alichopanda.
Utapalilia kiote kwa ustawi. Wewe ulichopalilia nini huko ulikotoka? Au ulichokipanda?
Talaka mama.
Ah, talaka. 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 Unahitaji kiurahisi talaka. Ukiona nyani ana majeraha mengi, ujue amekwepa mishale mingi sana. Lakini kwako wewe mwanangu, ni sana upepo unaovuma kwenye mivinje.
Au mvua inaonyesha kwenye shamba kustawisha mimea. Hivi mwanangu, maisha tunaoishi unayapenda? Wewe ni tegemeo langu. Nitegemea wewe utanivalisha nguo. Leo wewe ndio unanivua nguo. Unakuja kunisaidia kutanda eh? Sina faidi kutanda mimi? Sawa, kwa sababu maisha umeyachagua ya kutanda. Sawa, twende ndani. Twende ndani.
Mtata, mimi ni ndugu yako ujue, na siku zote ndugu hawezi kuvumilia upuuzi wa nduguye, lazima tu atamwambia ukweli ili adabu ikae sehemu yake tu kaka.
Mtembe, hebu niache kwanza. Naomba uniache. Usinifanye mimi kama sina akili ujue. Hivi unavyoona wewe tumbi yako na yangu zipo sawa kweli? Sasa naomba uniache na mie niumie mabega na mgongo kwa ujazo na uzito wa kaa katika tumbi yangu. Alafu ndio leta maandiko yako. Naomba uniache.
Sawa na kuacha kuandika talaka moja si kuacha, bali ni onyo la mume kwa mkewe.
Naitwa Piko, ndo jina nililopewa. Kuna mabadiliko mwenzenu ananitokea. Naitwa Piko, ndo jina nililopewa. Kuna mabadiliko mwenzenu ananitokea. Nikilala naota kwa jina naitwa Piko, muda wa nyumbani umefika. Nikilala naota kwa jina naitwa Piko, muda wa nyumbani umefika. Sisi tulikuwepo tena kabla yao, kwenye hii dunia tupo wengi kibao.